Amen. Mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Hebu fumba macho yako niombe. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye enzi, unastahili kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na uaminifu wako. Naenda kusema na kanisa lako, lisaidie, ulipe neema sawasawa na mapenzi yako, lile utakalo litimie na kubariki. Roho Mtakatifu, ingilia kati, husika na watu hawa, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Andika hiyo namba 9 kwa wale ambao hawakuwepo, tulianza muda mrefu, tunaendelea na somo la muda mrefu. Linasema mambo ya kufanya katika maisha ya ujana au things to do in youthful life. Amen. Kuna kitu anakusemesha hujamsikia? Mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Kama ina memory ni vizuri kurekodi sauti. Sinawezekana? Yes, set alafu uweke hapo ikatoka. Weka tu rekodi sauti. Ni nzuri kuliko kuandika. Kama ina memory inaweza kurekodi sauti. Mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Amen. Mtumishi wa Mungu John, unasikia vizuri? Mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Si kila kitu unaweza ukafanya kwenye maisha yako ya ujana. Na naomba msikilize kwa makini, na wakati mwingine ukitaka kumwelewa mwalimu unamwangalia wakati mwingine ana present somo namna gani. Nafikiri mlifundishwa somo la ishara kule shuleni. Ama somo la matendo, unakuwa unamwangalia mwalimu, kuna kitu anaeleza na unaona anavyoeleza na unaelewa. Kwa hivyo katika mambo ya kufanya katika siku za ujana, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kama unaandika, tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Seek to know the will of God over your life. Na somo hili litakusaidia kuishi kumpendeza Mungu. Naomba nikwambie kitu, sijasoma maandiko. Tutasoma Romans 12:1 to 2. Nataka nieleze tu kwa utaratibu na utaelewa nasema nini. Unajua haukuzaliwa ili ukue, uzeeke au upate watoto wa kiume na kike alafu you die. That is not the reason. Amen. Na ndio maana kuna mambo ukiambia watu wanakushangaa. Kuzaa ni mambo ya kawaida. Unanielewa? Kuoa ni mambo ya kawaida. Kuolewa ni mambo ya kawaida. Kupata kazi ni mambo ya kawaida. Kuwa na mali ni mambo ya kawaida. Kutokuwa na mali ni mambo ya kawaida. Kuna watu hawakuwa nayo. Kitu cha msingi kwenye maisha haya ni kujua sababu ya kuzaliwa kwako. Why were you born? Amen. Na unajua kwa sababu ya kutokujua watu wengi wamepata shida. Amen. Kuna watu wana mateso sio ya kawaida. Ni kwa sababu hawakujua kwa nini wamezaliwa. Kwa nini ulizaliwa? Yesu akasema akiwa hai, nimeletwa duniani niyafanye mapenzi ya Baba yangu. Kwa hivyo Yesu alijua amekuja duniani kwa sababu ya kufa kwa dhambi zetu, sawa? Na alijua hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu kwake. Kwa hivyo alikuwa duniani akijua, fika niendapo nimekuja kwa ajili ya wokovu. Swali, wewe ulizaliwa kwa nini? You must know that. Na hiyo haipatikani nje ya kuokoka. The first step ni hiyo umechukua, kumpokea nani? Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Nisikilize, na kuna vitu utaanza kuvijua baada ya kukaa ndani ya wokovu, utaanza kuelewa vitu ambavyo ulikuwa haujui. Tumesikia wimbo asubuhi ukisema wewe ni mwalimu wangu, si ndio? Kuna vitu utaanza kuvijua ambavyo ukoo haujui, familia haijui, baba hajui, mama hajui, japo wamekuzaa. Mimi watu hawakujua nitakuwa mhubiri, waling'ang'ana na mimi left right center. Nataka uwe daktari, tukajaribishana. Nataka uwe polisi, tukasema na polisi na nikapelekwa, kila kitu kikakataa. Na wakati nimeshaokoka, nilipoenda kwa Mungu akaniambia, please, nilikuita wewe ni mtumishi wangu. Sababu ya kuzaliwa kwa Msere Japhet hapo sio kujaza namba, wewe ni kijana peke yako. Wewe umezaliwa kwa sababu ya gospel, that is all. Na nikamwambia wazazi wangu, please, Nimesoma kila kitu ninacho. I'm packing aside, naenda huko ambako Mungu amesema na mimi. Na nilipoanza kwenda, ninayo amani kuliko mambo yote. Unanielewa? Hakuna kitu kizuri katika maisha kama amani. You may have all the money but you have no peace. Unaweza kuwa na mali zote lakini amani hauna. Kwa nini? Uko kinyume na Mungu kwenye maisha yako. Nisikilize. Nikaanza kufuatilia njia ya Injili. Kadiri nilivyoendelea nikagundua kuna mambo Mungu ananipa ni ya baraka kwangu kwa sababu nimefuata kile alichofanya nizaliwe kwacho. There is a reason why you are born in that family. Na ukikaa tu usitafute kwa Mungu, hutajua na utaishi katika program ya watu na ajali nyingi za maisha. And then you find yourself time has gone. Ni kwa sababu haukujua kwa nini umezaliwa. Amen. Niwaambie, sawa? Nasikia wasichana? You will try every man. Unanielewa? Mwanaume huyu unajaribu, mwanaume huyu unajaribu, mara huyu boyfriend, mara huyu, mara wasoishamu, mara sio wapi. You try all those things. Mixing, mixing, mixing. Kwa sababu kuna mahali tu hujui wewe ni nani na umezaliwa kwa sababu ipi. Na hapo ndipo watu wanapata shida za maisha zinaanzia hapo. Amen. Because they don't know kwa nini wamezaliwa. Amen. Na hatufanani. This is me, wewe ni tofauti. Sawa? Kuna namna Mungu anataka wewe uishi tu, na kuna vitu anataka ufanye na vitakupa raha na amani, hata mahitaji yako yatapatikana kupitia njia hiyo. Nilipoanza kumtumikia Mungu, nimekuwa Tanzania, nilikuwa nakula na kunywa, navaa, nimenunua viwanja huko. Hata hivyo mna ushuhuda kwamba tumenunua uwanja. Si mna ushuhuda huo? Hawajui. Tumeshanunua uwanja hapa mbele wa kanisa la Bwana. Mshangilie Bwana katika hilo. Yes. So washerehe, tumeendelea na safari. Na ukiangalia mazingira haya, sio sadaka imenunua. Tulikuwa na mali yetu wenyewe, tukasema na mke wangu, hakuna haja ya kuanza kupelekea watu proforma mawe tatu, tunataka kununua uwanja. Let us sell it, one of it, one, tununue kiwanja cha Bwana, na tumemaliza hiyo kazi. Nini maana yake? Ukifuata mapenzi ya Mungu, kuna vitu hutong'ang'ana kuvifanya. Amen. Hata hayo masomo yatanyorosha njia. Amen. And you see yourself going, na utashangaa anayenivusha nani? Anaitwa Yesu. Anayenipeleka ni nani? Anayenisaidia ni nani? Anaitwa Yesu. Ni kwa sababu kuna mahali umefungamana na mapenzi ya Mungu. Na kitu ambacho wanategea vijana ni kuwaambia wakatae wokovu. Once you reject mambo ya Mungu, kwisha habari. Kwa sababu hakuna njia ya kujua tunaanzia hapo. Amen. Na mimi nisingejua nitakuwa mhubiri watumishi wa Mungu mpaka nilipokuja kwa Yesu, alafu akanieleza. Niling'ang'ana, nilipambana, niende left, niende right, nifanye hiki, nifanye kile, nitende hili, na mambo yote yanakwenda kama hayaendi. Naendelea kukaa kwa Mungu, nauliza, and then akaniambia line yako ni hii, acha hii hapa, pita hapa. Gospel. Na nikaenda. I have all the peace I need. Without money I can still survive. Umenielewa? Because Jesus is life. Hello. If the devil lies to you, uache hii njia ya wokovu, hautajua wewe ni nani. Sawa? And the family will scratch you, itakupeleka ipeleke huku watu waende marafiki, and then you find yourself confused. Alafu kuna unauliza, miaka yangu imeisha lakini sioni ninafanya nini. Unajua inaanzia wapi? Unapomkataa Mungu, yeye angekwambia wewe ni nani. Final. Narudia kusema kuna sababu ya kuzaliwa kwako. Can you think about it? Amen. Kuna sababu ya wewe kuzaliwa hapo ulipo. It's not a mistake wewe kuwa hapo, sawa? That's why God has called you from there uje hapa. Umjue. Kwa nini? Anakutafutia direction wewe ni nani. Amen. Sometimes you look at the family and you know kuna watu wame struggle kwenye maisha. Mimi nimekuwa na ndugu ambao nawajua. They have struggled until time is gone. Na shida tu walimfanyia Mungu mgongo hivi. Kuna ndugu wamelewa, wamekwisha, they are sick. Lakini hii kitu walikataa hii ya hapa. Mungu, Yesu alisema we don't want Jesus, ambaye ndiye uzima. Kumbuka yeye ndiye uzima, he is the author. Hakuna kitu kiliumbwa bila yeye. Hata wewe uliumbwa kwa mfano wake.
Sio kimwili, spiritually, ule utu wa ndani ni yeye. That's why roho ikitoka huwa haiendi chini, inaenda kwa Mungu ijibu maswali. Imetoka hiyo, haijatoka kwa dunia, haijatoka kwa Wakikuyu na Wakuria na kwa nini? Wakakamega, si watu wana Waidaho, haijatoka huko, roho inatoka kwa Mungu. That's why unaitishwa urudi kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu huko ndio kwenu. Nani amenielewa kufika hapo? Huko ndio, na huko ndio utaanza kujua asili ya maisha yako. Kuna vijana wamekunywa pombe, kuna vijana wanavuta bangi day and night, na ukiangalia shida sio vitu hivyo, shida ni ile kufanya Mungu mpa mgongo. Shida ni hiyo. Kuna wasichana wameharibiwa na wanaume duniani hapa, sawa? They dump you, wanakuchezea alafu wana dump, inaitwa dumping site, wanakurusha huko kama jamvi. Kule Tanzania wanasema jamvi la mtaa, you just thrown there, wamekuchezea wanapotaka, then they leave you. Na ukiangalia hawa watu, shida sio hivi vitu vinafanyika, shida ni pale hawakutaka kwenda kwa Mungu awaambie njia ya kupita na maisha yao. Yes. Nimekutana na watu, nimeshauri watu, you cry, hujaanza kumwambia, unaanza kulia wewe. Because you don't know what to begin, unaanzia wapi kuongea. Amekuwa destroyed ni kwa sababu tu walifanya mgongo hivi kwa Mungu, alafu wakaenda direction nyingine. Ubarikiwe kwa kuwa umeamua kumfuata Yesu. That is the first step. Unasikia? The first step. You will never regret. Mimi nimekuwa na Mungu na muda wote nimewaambia, I have never regretted kwa nini nimekuja kwa Mungu. Amen. Nisikilize. Kuna maisha ambayo Mungu alipanga uyaishi. Kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Amen. Yesu yeye alikuja akajua kazi yangu sio kulima mahindi na mchele, nimekuja nife kwa ajili ya wanadamu, na akapita njia hiyo. Today tunafurahia John ameokoka, mimi nimeokoka. Ni kazi ya mtu mmoja. Aliamua yeye na akafuata kile baba alisema, akaja kukitimiza. Na usikilize, ukifanya mapenzi ya Mungu wewe, hata watoto wako watakuwa salama. I tell you, once you will be big, ukizaa familia utaanza kugundua itakuwa salama kwa sababu ulifanya mapenzi ya Mungu. Kuna familia zina struggle na mambo mengi, ni kwa sababu wazazi waliotangulia, hata sio hao waliopo, walisema Mungu hapa, and then watoto wanahangaika, wajukuu wanahangaika, kila mtu anahangaika because kuna njia hawaoni. Kwa sababu waliotangulia walienda kwa waganga, kwa wachawi, kwa wasali, kwa nini, kwa miungu, wakatengeneza vituo vya pombe. Hivyo familia imekuwa confused, alafu watu wanaokuja kuzaliwa hawaoni njia ya kupita. Unaangalia ni vichaka tu, ni kwa sababu waliotangulia hawakuweka njia ya Mungu. Na kushauri wewe uiweke njia ya Mungu kwa sababu ya vizazi vijavyo. It's not about you, hata wale watakaokuja baada yako. Amen. Of course ukiuliza kila mtu atakwambia nitakuwa mkubwa, nitakuwa na familia, si ndio? Watafuata nini hao watu? If you don't make a way for them, watafuata nini hao? Eh? Kuna baba mmoja nampenda sana, yuko Tanzania. Yeye alizaliwa kwenye familia ambayo watu waliamini uchawi. Na kabla ya kufa akatoa tangazo. Akatoa nini? Aliona giza mbele na yeye anaenda kufa. Akasema natoa tangazo kwenye ukoo mzima, mtu yeyote atakayeenda kwa mchawi na afe. Alafu akamaliza akafa. Watu waliacha uchawi bila kuokoka. Maana walijua baba aliyetangulia na mamlaka, si ndio? Akiongea kitu kwamba wasichana wote waharibike, wataharibika. Kwa hivyo hakuna mtu anaenda kwa uchawi, na huyu anajua hiyo familia. Hakuna mtu anajaribu. Hata anayewaza anaishia hapo. Ni kwa sababu alitengeneza njia watu wapite. Unaonaje kama unaweza kutengeneza njia? Amen. Kwa ishara ya mkono kama unanielewa, madam C. Kuna kitu umezaliwa ukiishi wewe na ufanye ukiwa kwenye maisha haya. Na hatutafanana. Abigail, wewe ni mtu mwingine, yule ni mtu mwingine. We will not be the same. Lakini at least kila mtu apite mahali Mungu alitaka. Amen. Wito wako unaweza kuwa uende mkuwe mwalimu wa sekondari, sawa? That is a calling also. Kwa sababu sio lazima ushike mic madhabahuni.
Na Mungu anaweza kusema wewe uende lecturer, uwe lawyer. That is a calling also. Kuna wito wa kiroho na wito wa kimwili. Kwa hiyo vyote kwa pamoja Mungu anapeana, sawa? Na anaelekeza watu waishi namna gani. Ndio maana tunakwambia njoo kwa Yesu huku utajua haya mambo. Ukizunguka zunguka utapotea. Nisome Warumi. Sasa njia rahisi ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Romans 12, Warumi 12. Nasikia nawaka moto. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema hivi: I appeal to you therefore, nawasihi ndugu zangu. Unasikia? Hata mimi hapa nawasihi, sisemi a must. Unasikiliza vizuri? I'm not using the word a must for salvation. Sawa sawa. Nasema nawasihi. Ai. Nisikilize. Nawasihi, anasema Paulo mtume. Brethren, ndugu zangu, and beg you. Kwanza mpaka nawaomba. Unajua beg ni kama unaomba kitu huna wewe. Yaani unaomba. I'm begging you, nawaomba. In view of all the mercies of God, kwa rehema za nani? Za Mungu. Yeye huwa anarehemu watu. Unajua usione mtu ameharibika ukamcheka utasema ataenda jehanamu, sijui atakuwaje. Sikiliza, Mungu anarehemu watu, sawa? Mungu anasaidia watu. Usimcheke mtu amefika kwenye kona. Hata watu wa Mungu. God lifts people. Anaweza kuwatoa watu mahali akawapeleka mahali pengine. Amen. Na ukaanza kujiuliza what happened to them. Sikiza mtu wa Mungu. Kwa rehema za Mungu, to make a decisive dedication, mfanye maamuzi ya kuiweka wakfu miili yenu. Ai, ai, ai. Sikiliza, sikiliza vizuri. Hajasema your spirit. Watu wengi wakija kwa Mungu huwa wanakabidhi moyo, si ndio? Sawa? Yaani ile moyo peke yake. Mwili unabaki duniani. Na hapo huwezi kujua mapenzi ya Mungu. You will be fixed in a corner. Njia ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni kufanya maamuzi kwamba nitautoa mwili wangu uwe dhabihu kwa ajili ya Mungu. Na nataka nikufundishe vizuri uelewe. Hatukabidhi roho kwa Mungu peke yake, hata mwili tunautoa. That's why hapa nahubiri. Ningetoa mwili nihubiri roho, mngesimama hapa? Tuambiane ukweli. Muone maiki inaongea, roho inaongea tu, hakuna mtu hapa. Kila mtu mbio kwenye mahindi on. Because mtauliza mwili uko wapi, si ndio? So tumekuja hapa kwa Mungu, sio roho peke yake. Tumeleta mpaka miili yetu kwa Mungu. Na vijana, shida iko hapo. Ukitaka uweze kujua mapenzi ya Mungu bila shida, bila fasting ya 40 days, bila kung'ang'ana sijui pastor niambie au siku hizo wanasema prophet nitabirie. Without those things, wewe toa mwili wako uwe dhabihu kwa Mungu. Unaposema toa, uje mzima mzima, don't leave the body out. Na umwambie Mungu, nimekuja hapa sio roho tu, na huu mwili nimeuleta kwako utumike. That is the way out. Ufunguo wa mlango. Nisikilize, nitakwambia vitu hujawahi kusikia, inabidi usikie leo. Mnasikia? That body imebeba kitu kinaitwa roho na nafsi. Sawa sawa. Roho na nafsi ikitoka, mwili huwa unazikwa kaburini. Mnielewa? Na mwili ndio unasumbua roho isimfuate nani? Mungu. Mwili unasema mambo mabaya ili roho isimfuate nani? Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuweza na mwili ulete kwa Mungu. Umenielewa vizuri? Because ukiuleta, Mungu atashika roho, nafsi na akamate na mwili. Zinaa utaisikia wanasemanga watu. Umenielewa nimesema nini? Utasikia wanasemanga watu, watu unafanya uasherati, ukahaba, ulawiti, sijui vitu gani, utavisikia kwa watu. Lakini wewe utakuwa unasikia ni story wanasema watu. Kwa sababu nafsi ikija kwa Mungu, roho ikaja, mwili ukawa wa Mungu, anashika vyote mikononi mwake. Na unaweza kuishi maisha safi na ukajua mbele kuna nini. Kitu ambacho kinafuta Mungu ndani ya watu ni zinaa dunia nzima. Yaani ukishaingia kwenye uasherati unaenda kama kipofu. Yaani unaenda kama huoni, kama unaona, kama huoni, unabahatisha hapa, mara huyu mwanaume, mara huyu kijana, mara huyu boyfriend 1 2, mara nini, mara huyu handsome. Unapotelea huko kwa sababu mwili uko duniani. But when you come to Jesus, amua, nimekuja roho, nafsi na nimeuleta mwili. Tena anasema miili yenu iwe dhabihu takatifu. Dhabihu nini? Ai, ai, ai. Sasa kumbe utakatifu unapatikana. Anasema miili yenu, dedicate your bodies, presenting all your members, viungo vyote vya miili yenu, sio roho, mwili, kuanzia nywele mpaka, anasema kabidhini kwa Mungu. Alafu anasema and faculties. Hai, hai, hai. Kuna viungo ndani ya mwili wa mtu, sawa? Ukianzia hapa unaona macho, si ndio? Unaona masikio, eh? Sawa? Na wewe mwenyewe unaweza kutaja until unafika kwenye mguu. All this hii inaitwa kopo, this outer court inatakiwa upeleke kwa Mungu, mwambie na mwili nimeleta. Nisikilize, akidili na mwili wako, mambo ya immorality utasikia kwa watu, lakini sio wewe. Na kufundisha njia ya kushinda ujana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanafundisha kwa duniani, haiwezekani, sio haiwezekani, mpaka ufanye hivi, mpaka uwe na girlfriend, mpaka uwe na boyfriend, mpaka sijui story nyingi. Nakwambia nimeishi maisha hayo tangu form 2. Na nilipookoka Mungu akaniambia nimekusafisha, achana na wanawake. Follow this way. Na nikaenda safari. Nataka kusema nini? Nisikilize. When you present your bodies to God, sio wewe unafanya hiyo kazi, sawa? Anakukamata, anakutakasa. Akishakutakasa, anakupa uwezo juu ya mwili wako. Umeshawahi kukamata mtoto unampiga na una uwezo kumzidi? Anafurukuta kweli? Anafanya chochote kweli? Unadunda tu na maana hana uwezo. Maana yuko chini ya ulinzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Yesu naye akishakutakasa, kwa sababu umepeleka mwili, haujapeleka roho tu. Sawa? Amen. Umepeleka na mwili, anakutakasa alafu anakukamata, unakuwa chini ya ulinzi wake. So mwili ukijaribu kwenda kwenye zinaa, unaambiwa tulia, uko kwa Yesu. Amen. Ukitaka kutafuta wanaume huko, nakwambia please, wewe ulishatoka huko. Na hautumii nguvu kupambana na hiyo vitu, hutumii nguvu, no strength. Yaani ni kitu cha kawaida kwa sababu Mungu yuko ndani, amekushikilia. Amen. Tamaa za wanawake zinaisha. Ndio nini unanisikia? Sio unaangalia siku hizi unajua hawavai, si unaelewa eh? Huyu amepita miguu nyeupe, huyu amepita miguu ya blue, huyu amepita miguu ya black. Sio unazunguka kuangalia. You don't do that because umesafishwa, umefanywa kuwa clean. Kwa hiyo ukiangalia unasema yeah, miguu imepita tu, hakuna kitu. Yaani you don't see anything kwa sababu si macho yako ndani ya mwili. So umesafishwa, umefanywa kuwa clean. Kaya umesikia hiyo? Inaitwa kutakaswa. So ukipeleka mwili, hii mambo ya zinaa utafunga. Hiyo one. Na hakuna mlango unapeleka watu kwenye shida kama zinaa. Familia nyingi zimeharibiwa na nini? Na zinaa. Baba na mke hapa, na mke mwingine mapera, mwingine mawe tatu, mwingine sijui wapi. Haya, msichana yuko hapa, ana boyfriend hapa, na boyfriend hapa, na boyfriend hapa, na boyfriend hapa. Anachanganywa na mixing ya vitu vyote. Na mara nyingi zinaa ni roho na ni satanic covenant. Mtu akifanya zinaa huwa anajiingiza kwenye giza mwenyewe. Ndivyo ilivyo. Sasa unakuta watu wengi wanashindwa kumuona Mungu kwa sababu wamechafua miili yao ambayo ni hekalu la Mungu. Yes, simple as that. Ukipeleka mwili wako kwa Mungu ukamwambia, na amesema decisive. Kumbe kumpa Mungu mwili ni maamuzi, si ndio? Because unaweza kusema nimeokoka roho. Si umeelewa? Nimeokoka nini? Mwili niendelee kwanza huko, nimalizie. Yaani nimalizie kwanza, alafu nitaleta. Sasa ukianza kumalizia roho inabidi itoke, urudi duniani, umalizie kila kitu kabisa. Kwa sababu roho huwa haikai bila mwili. Na ndio maana nimekuambia nikihubiri hapa bila mwili mtakimbia. You run away. Amen. Nisikilize, ninaenda kumaliza muda sio mrefu. Sitatumia maandiko haya mengi, nitaiendeleza siku nyingine pia. Because nikimaliza leo nitakuchukulia muda mrefu sana. I don't want to go that. Anasema ni maamuzi kutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu. Tena anasema dhabihu iliyo hai. Ukipeleka mwili kwa Mungu, ukamkabidhi Mungu, inaitwa dhabihu iliyo hai, a living sacrifice. Amen. That means you are not dead but alive. Ukipeleka mwili wako kwa Mungu utakaswe, unakuwa wewe ni dhabihu iliyo Tena anasema takatifu, holy, devoted, maanake imewekwa kwa ajili ya Mungu, consecrated, imetakaswa. Ah! Present your bodies. Kumbe kutoa mwili ni maamuzi. Amen. Unajua, nikwambie kitu, hata zinaa ni maamuzi, si ni kweli? You can decide mimi nitakuwa nafanya haya, and you can also decide mimi sitaishi maisha haya. It is only maamuzi ya mtu, sawa? You can also decide nitavaa hivi, na unaweza kudecide nitavaa hivi. It is upon somebody. Kwa hivyo ndio amesema hata kutoa mwili kwa Mungu, yani ukabidhi kwa Mungu, surrender. Anasema ni lazima umeamua, and when you decide, mwili wako utakuwa dhabihu. Wangapi mtaamua? You present your bodies to God. Unajua haya mambo tunaambiana tu ukweli. Amen. Hakuna haja watumishi wa Mungu, you come here nikwambie toa sadaka utabariki, and I know you are getting lost. Hiyo sio sawa. Sawa? Nianze kukwambia toa fungu la kumi sijui utafanywaje. Ah ah. Wewe ukitaka kutoa utoe. Mimi nauliza hivi, nikikwambia hayo alafu you are on the highway to the grave. Nakusaidia nini? Uko njia panda kwenda makaburini, kufa. Nakusaidiaje sasa? I'm wasting your time. Afadhali nikwambie tunafanya hivi. Mungu amesema. Anasema itoeni miili yenu. Na vijana walio wengi, tusema tu ukweli, huwa wanaokoka roho. Amen. Alafu wanaacha mwili. That's why utakuwa kanisani na una struggle na kama wale ambao hawajaokoka. Unang'ang'ana na zinaa, unang'ang'ana na hiki, unang'ang'ana na huyu anakupenda, huyu akupende, sijui anafanyaje. Unang'ang'ana na haya mambo yote na unakuta mwili wako unatumiwa vibaya duniani huko. Ni kwa sababu hujawahi kuamua mwili wangu utakuwa wa Mungu. When I decided my body will be for Jesus, I never touched a woman mpaka nilipokuja kuoa. Amen. Ni kwa sababu nilijua na Mungu aliniambia present your body. Sitaki roho yako, I want all of you. Niulize swali. Tunapoponya wagonjwa tunatumia roho tu au na mwili unafanya kazi? Unapofanya hivi, ni roho imeweka mkono au na mwili umeweka mkono? So kama mwili ni mchafu hautaponya wagonjwa, because mwili lazima utumike kuponya wagonjwa. Na hata hivyo mwili ndio utaongea in Jesus name receive healing. Huwezi kusema roho iongee na mwili haupo, it cannot happen mpaka itoke ndani ya mwili huu. Ukijiweka wakfu kwa Bwana ukaamua kutoa mwili wako. Ninaposema hivi inamaanisha kwamba go before God, fanya maamuzi ya kweli kwamba mwili wangu tangu sasa hautatumika kwa jambo lolote lisilo la Mungu. Na Mungu nataka utumie mwili wangu kwa makusudi yako na mapenzi yako. Mlango wa kwanza kufungwa utakuwa mlango wa zinaa. Mlango wa nini? Zinaa, sexual immorality, uasherati, uzinzi, ukahaba, mambo yote hayo yatafungwa kama yamesulubiwa. And then you begin to walk another way. Alafu katika hayo pia unapotoa mwili wako kuwa dhabihu, ni lugha rahisi, unaufanya mwili wako utumike na Mungu aliye mtakatifu. Kwa hivyo uwezo wa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu unawezekana baada ya kukubali na mwili ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba mnisikize vizuri. Yaani ukishakubali mwili ni wa Mungu, uwezo wa kuishi maisha ya kumpendeza ni 100%, kwa sababu akiuchukua atakusaidia na utashinda. Sio lazima utembee na kila mwanaume thinking that is life. Umeelewa vizuri? Sio vizuri uanze kujizungusha. Nikamkutana na msichana mmoja amemaliza form 4, yani form 4 tu. Anaanza kuniambia, amekuja kwangu kanisa. Ilikuwa Tanzania. Amekuja kuniambia, mtumishi, naomba unisaidie maombi, sijui nini. Nikamuuliza, unataka kuombewa nini? Lazima nikuulize, unataka kuombewa nini? Akasema, unajua mimi nilikuwa secondary school nimemaliza sasa hivi. Lakini nilikuwa na boyfriend alikuwa ananipenda, sasa hivi hataki hata kuongea na mimi. Kwa hivyo mawasiliano mpaka yamekatika na hofu ya mbele hakuna salama. I laughed, nilicheka sana. Siwezi kuhurumia, wewe ni mpumbavu. Nacheka mpaka nianguke chini alafu niamke tena. Alafu baada ya hapo nikamwambia, wewe kwa umri huu unataka kuniambia unataka watu wakupende wahangaike juu yako? Una kwenu eh? Una kwako? Hapana. Umefanya nini kwenye maisha yako? Hakuna. Siku hizi bwana watu hawaendi hivyo, fanya mambo yako kieleweke, sawa? Sio Tupa tupa tu right left side. No, nikamwambia sikiza, kuanzia saa hii ninakupa dawa moja tu, okoka kwanza, mwili wako mkabidhi Mungu. Huyu mtu anakudanganya kwa umri huu, potea kwenye hiyo line, njoo kwa Mungu kwanza, alafu achana na wanaume. Huo sio umri wa wanaume, get out of that. Nikamwambia achana na wanaume, huo sio umri wake, umri upo, toka na hivi vitu. Nimemaliza kuongea, nikamwambia umeelewa? Eh. Nimesema hivi, hiyo ndio njia nimekuambia, sikuombei wewe, sio mtu wa kuombewa, maana huna akili. Nilimwambia akili huna, toka hapa uende umtafute Mungu kwanza, achana na haya mambo. Okay, hakurudi tena kuja kuuliza swali lingine, maana nilijua amekataa nilichomwambia. Lakini nikwambie, life will tell, si ndio? Huwezi kuficha maisha, yataanza kusema huyu alipotea, huyu aliharibika. So unajua mtu maisha yasemi. Mfano kama una kitambi, you have a big belly, why kosi kusema? Sinaanza kusema inaanza kuona. Wala huwezi kusema naficha ndani nafunga, huwezi kuificha, inaanza kusema mambo yanaenda hivi. Kwa sababu hata maisha huwezi kuyaficha. What I'm living I cannot hide. Yaani kijaribu kuficha wokovu utanitoa pangoni. I fail to do it every day. So hata kuficha mambo ya kuhubiri, hata huyu namhubiri mwenyewe nyumbani na hubiri na hawa. Hata mtu akija huko namnyorosha kidogo. Yaani yeah, I'm fiery. Sasa hii kitu siwezi kuficha, ni maisha. Kwa hivyo hata maisha mabaya mtu hawezi kuyaficha mahali, si ndio? Na hata maisha mazuri pia huwezi kuficha. People will say, hey, Ashile tumeona Mungu amembariki. They see it and they say, kwa nini inaonekana? Toa mwili wako kwa ajili ya Bwana. That is the best way. Na umwambie mwili wangu hautatumika kwa kila jambo lisilo wewe, hautatumika. Hapo ndio unakuta huwezi kuingiza pombe ndani ya mwili wa Mungu. Hapo ndio huwezi kuingiza bangi ndani ya mwili wa Mungu. Hapo ndio huwezi kuanza kufanya uasherati ndani ya mwili huu. Huwezi kuanza kufanya ukahaba upate pesa ndani ya mwili huu. You can't just do that. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengine hatujakufundisha, utaanza kurekebisha wewe mwenyewe because God will be in you. Unajua Mungu akiwa ndani sana kwambia fanya hivi, pita hapo hospitali. I'm talking to you. Amen. Amen. Hiyo unaona watu wanatembea hakuna nguo amevaa. Nakuta msichana mmoja amevaa hivi, si mnaelewa hapa? Alafu kale kanguo ile kitambaa ambayo hainaonyeshanga huko na huko, mnaita transparent, eh? Iko hapa, alafu ni huko na anapita barabarani anaenda zake. Ukisha kuwa hekalo la Mungu, hiyo huwezi, kwa sababu Mungu atakukataza. Sisi hatuwezi kukuambia kitu, kwa sababu nikwambia utasema kanisa ngumu, ila Mungu ukimpokea akae humo, atakwambia hey, hii achana nayo, sio ya kwako tena, umekuwa hekalu. Kwa hivyo mafundisho mengine sio pastor aseme au prophet au apostle, ni wewe na Mungu mnajadiliana, alafu mambo yanakuwa salama. Na utaanza kusikia mimi siguswi na wanaume na wanawake, ujinga huo mpaka kwenye ndoa. You feel it because ni Mungu, sio wewe. Hautaenda kuweka pombe humo na bia na hii vitu mnasikia wanaweka inaitwaje hiyo, wanaweka huko. Nasikiza na ile ya unaona inaitwaje kuba eh? Kuber, sijui mnaelewa hiyo. Wanaweka hapo. Alafu unaanza kuoza kidogo kidogo eh. Yaani unajiandaa kwa ajili ya jehanamu. Unaoza oza huko. Si unaelewa? Alafu mdomo unaanza kuwa mkubwa kama unavutwa kwenda chini. Because unaharibu mfumo. Mungu alisema hivi vitu sio ya mwili ndani. Na wewe unaweka. Amen. Kuna wasichana kukutana nao nafikiri ni mzee, kumbe ni msichana, kwa sababu ya zinaa nyingi anazeeka speed. Alafu unamwangalia wewe ni umri gani? Kwa 65. Ah, wewe. Niko 25. 25 eh? 25. Amekauka. Kumbe hii shida ya zinaa inafanya mtu aishe. Alafu unaanza kumwangalia, ukimuita mzee anakukasirikia. Hii inaitwa sexual immorality. Na wengine wamezaa watoto ambao sasa hata ukiuliza mwenyewe ni nani, sijui hata alienda wapi, na sina pesa ya kumsomesha, na wameniachia kila huyo wa kwanza, wa pili, na kila mtu na baba yake au mama yake. Sasa hii shida. Present your bodies. Na hii mambo ya ufamilia utashinda kupitia hii. Ukitoa mwili wako Mungu atauchukua, utakuwa kwenye ufalme wa Mungu. So hata mambo yaliyofanyika kwenu utayaona kwako. It is simple as that. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikwambia katika familia nilizozaliwa kule, hata hapa, yani hulo huko wewe, vijana walikuwa wachezi na wasichana.
At least ukifika form 4 na watoto wanne. Umeelewa nimesemaje? Kuna vijana form 4 na watoto wangapi? Mnaelewa? Amegonga left right center na watoto. Na ndiye anamaliza form 4. Anamaliza tu form 4 analetewa huyo wa kwanza, wa pili, wana hii mnacheza. Anafagia area. Hii ni spirit ya morality. Sasa nilipokuja kwa Yesu akanitakasa, akaniambia wanaume, wanawake out of bounds, toka. Na nikatoka bila kurudia kuangalia, and I went until nikafika, na naendelea na safari. Na hili kanisa, dhambi ya kwanza hatukubali ni zinaa, sawa? Tutaandika mpaka hapo nje, ikimbieni zinaa. Sio kwamba tunakulazimisha uache, ila tunasema Mungu hapa anabadilisha watu, anawasaidia. That's what we mean. Kwa hivyo inawezekana hii story wanasema ya kwenu, sio ya wapi, ya ukoo, ya mawe tatu, ya Kenya, wanapiga tu picha wakaka Facebook na TikTok uchi uchi. Inawezekana ukatoka huko na usiwe huko. It is true. Mimi nikiangalia Facebook account mpaka tangu nilipoifungua mpaka leo, thousands of preachings. Mtu akiingia mpaka anauliza, wewe ni Yesu eh? Yaani ukiangalia hivi Kidiba Msere utakuta preaching hata ya leo ndio hii inaingia. Watu wanaangalia, sisi hatuangalii watu wa mawe tatu. Mtu wa mawe tatu asipokuja hapa, mtandaoni wanasikia zaidi ya watu wa 500 kwa siku, zaidi ya 500. So we don't care. Tunasikilizwa na watu mbali. Hii inaingia. Kwa hivyo hatusumbuki kwamba unakuja ukuji watu hapa wanasemaje. Waseme mtandaoni watu na dunia nzima, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi wanasikia Injili. Mataifa yote tunarusha mahubiri ya Kiingereza. Kwa hivyo hakuna shida. Kwa hiyo nazungumza nini? Mwili wako uwe dhabihu. Toa mwili, sio roho tu. Nimekuja roho tu, unajua mimi nimeokoka lakini nimekuja tu Bwana, roho yangu tu iwe salama. Roho sio mwilini, eh? Rohoni ni salama roho. Yaani wewe rohoni tu. Mambo ya mwili no. Shindwe kwa jina la Yesu. Yaani wewe unasema na mwili? Tuambie na kweli, muishe kidole ashirie mwambie. Na mwili je, unapelekea nani? Mwambie we. Ongea na kijana hapo. We muulize huyu na wewe uulize huyu. Muulize hii mwili unapelekea nani? Msiogopane, mwambie hii mwili unapelekea nani? Shetani eti na dunia. Eh? Kidogo na waza niweke bangi kidogo. Bangi kwenye mwili. Sigara yenyewe hainanga mahali pa kutolea moshi, si unaelewa? Hakuna exhaust. Na unavuta sigara. Angekuwa ametobolewa hata hapa, inaingia inatokea hapa. Unasikia lakini Mungu hakutoboa, maana sigara sio ya umu. Maana itakiwa ikiingia itokee mahali, sio irudie huku. Hujaelewa vizuri. So angalia pikipiki na gari. Eh? Moshi unatokea mahali kila mafuta yanaingilia. No, mafuta yanaingilia kwingine, moshi unatokea kwingine. Na hivyo sigara pia angetaka watu wavute, angeweka pipe hapa, afungue open. Yaani unatoa shati hivi, umeona? Alafu ikatokea. Ai! Naenda kumaliza. Najua umeelewa. Vijana leo smart, umeelewa hii, umeelewa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwili wako anashika sio wanaume, mara Mkikuyu amekushika, mara Mjaluo, mara Mbukusu. Wewe una akili. Acha na mambo. Toa mwili ukae kwa Mungu. Yesu ndio aupambe au tengeneze. Mpaka siku ile tunafanya alilili, si mnajua ile siku alilili ashiria huyo huyo. Yes, nataka hiyo siku. Sio vichaka vichaka na wapi na wapi tunazunguka tunasema maisha. Maisha gani haya? Stop it. Amen. Toa mwili wako kwa ajili ya Bwana. Nani amefurahi? Hiyo ni ya Bwana mwenyewe. Na I want to tell you, utaanza kujua mambo hujui kuhusu familia. Unajua hii familia unafikiri unaijua familia. Wewe hujui familia yenu, unasikia tu. Kuna mambo utaanza kujua. Unajua mimi wakati nimeokoka, kuna siku Mungu alianza kuniambia, unajua hii familia yenu watu wengi hawahubiri kwa nini? Unajua kwenda kanisani tofauti na kuhubiri na kuwa mtumishi wa Mungu. Nikamuuliza, sijui. Hapo nimetoa mwili. Mimi nilikuwa nikishika mic hivi. Nikiokoka, nikianza kuimba nikishika mic hivi, mkono unaungua mpaka inataka kupasuka. Inataka kupasuka yenyewe hivi. Nikamuuliza Mungu, akaniambia ni moto huo, moto. Akaanza kuniambia familia zenu watu hawakumtumikia Mungu vizuri na hawakuwa wahubiri wa kweli. Sababu akanitajia sote na zinaa haikukosa. Tena ile ya watu wa damu moja. Aliniambia na hiyo ilifanyika sana kwenye familia hizo. Akaniambia na hii ilifunga mlango, hakuna mtumishi alitokea kwenda mbali. Akaniambia ukitaka kushinda, mlango wa kwanza ni zina, funga hii alafu utoke. Ndio nikaenda Tanzania. Najaribu kuambia nini? Ni lazima ufike mahali Mwili wako uwe dhabihu. Na ni maamuzi. If you refuse, Mungu hakulazimishi. But if you say, I have brought my soul, spirit and body, it is all well. Lakini ukisema naleta roho kwanza, roho ni salama, hakuna shida pia. Ni wewe umeamua roho ni salama. Endelea na roho ni salama, ila mwili utakutesa. Utakuwa hapa kanisani ila tunaambiwa tu, na huyo msichana muangalie, muangalie nini? Umeelewa nimesemaje? Na huyo msichana, hey, alala juu wapi? Na huyo msichana, alafu nakuja hapa rohoni, unasumbuka huko na huko rohoni. Umeelewa nasema nini? Yaani maana yake please dedicate your bodies. Na ni maamuzi ya mtu. Amen. A decision. You don't, Mungu hakulazimishi. Hata mimi I don't force you to do that. I'm just saying God says you can decide. Amua. Amen. Umesikiaje hiyo? Iko vizuri eh? Sawa eh? Ile wanakunja kwenye vikaratasi alafu wanaweka hivi. Haitakiwi kuingia humu. Sijui wanapelekaje sasa. It's not supposed to be inside here. Ipeleke mahali ikachomwe sijui wapi. I don't know. These things are true. Na ndio maana miili ya watu imeharibika. Kuna mmoja alivuta sigara mpaka akaambiwa hii box imeharibika. Unasikia box? Hii box ya huku ndani diaphragm hakuna, imeoza, nini hizi imeoza, mbavu zimeoza, kifua kimeoza, TB imekula, na wanamwambia if you try it you die. Because moshi ulishindwa pa kutokea, Mungu hakutoboa. Amen. Na wote ambao wametumia hiyo mtagundua magonjwa ya namna hiyo, because hakuna mahali moshi unatokea. Na hakuna daktari anakuambia tutoe moshi, it cannot be taken out. Kuna ndugu yangu alikuwa anaitwa Ndaritu, alikuwa Kivayo Boys High School wakati namaliza form 4. Baba yake alikufa akiwa form 3. Baba yake alivuta sigara tangu akiwa kijana. Alipofika around 55 years alikuwa ameoza mpaka hapa ikatoboka, this place kanza ikatoka. Akiwa maji hapa yanatokea hapa. Wakamwambia it is beyond repair na hawezi kutibiwa. Alikufa maji yakiingizwa hapa yanatokea hapa. Akaniambia baba yangu alivuta sigara tangu kijana. Mimi nakuwa anavuta, ni mtoto anavuta mpaka nimekuwa anavuta mpaka sasa hii anakufa. Because hakuna mahali pa kutolea hewa. Inabidi imalize mwili wako. Na zinaa iko hivyo hivyo. Kadiri unapokea wanaume wengi, unaweka spirits. Kuna mwingine anapenda kujiua na wewe unaanza kuingiwa na roho ya kujiua. Na mwingine anapenda wanawake wengi, akiokota makahaba wote anakuletea wewe, anaacha kwako. Naelewa nasema nini? Akiokota sijui wale wanaloga analeta naye kwako pia. Vitu vyote, mapepo yote, demons anakusanya anakuletea. Wanawake mjue zinaa iko hivyo. And you take it. Na unakaa nayo. Na unaanza kuona maisha yanaanza kwenda vibaya kuliko mwanzo. Ni kwa sababu hizo spirits zinaanza kukuambia ulichochukua kwenye zinaa. Ukitaka tuondoke, uachane na zinaa. Na sio rahisi pia kwa sababu walishaingia ndani, DNA imeingia ndani yako imekaa. Na ndio maana wanawake wengi wanahangaika because they have slept with very many men everywhere, na hizo roho zinaingia zinakaa ndani yao. Yes. Kuna watu wengine hawana mafanikio kwenye maisha yao. You deal with them, anakuingizia roho ya kutokufanikiwa, and you realize ukitaka kutoka tu unaambiwa stop. Sasa kwa nini na stop? A demon iko legally inakwambia huwezi kwenda mahali because ulinichukua. Huyo mtu hafanikiwi katika mambo yake. Hatari ya zinaa. Sijasema ili uogope, but I'm telling you, toa mwili wako kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Amen. Kuna aina ya mavazi hatutakwambia uvae na usivae, because tukianza sana utakatoroka tu. Utaanza kusema hapana. Kwa hivyo kuna hatutakwambia chochote. We just teach you Jesus. Kaa naye alafu utoe mwili wewe mwenyewe. Utakuta anakuambia this one no. Na utabishana naye kwa sababu umependa, sawa? Na utakaa vizuri na utaanza kuwa vizuri kwa sababu yeye atakufundisha namna ya kuishi katika mwili huu. Anasema mwili uliotakaswa, na anasema ndio dhabihu yenu yenye maana, reasoning, well pleasing to God, yenye maana na kumpendeza nani? Mungu. Na kutoka hapo anasema is your reasonable, rational, intelligent service and spiritual worship. Kwa hivyo ibada yenye akili, yenye maamuzi bora ni ibada ambayo umetoa mpaka na mwili kwa ajili ya Bwana. Amen. Lakini ukitoa tu rohoni salama, hujamaliza kazi. Na mwili kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu Johnny. Ukitaka kumuona Mungu kama kijana wa kiume, mwili wako ukabidhi nani? Mungu. Usijue zinaa. Kuna vitu utatenda watu hawajafanya. Kuna maisha utapewa watu wengine hawakupewa.
Wao wakihangaika na nyumba ndogo na kubwa na nono na ndefu, sijui ni nyumba nini, wewe utakuwa unahangaika na maisha yaliyo straight kwa sababu ulitoa mwili na Mungu akakusaidia. Wangapi mmeelewa? I'm finishing now. Unaonaje? Will you decide? I'm just telling you, mwili wako ni dhabihu kwa Mungu. Tena anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Yaani unaweza kutoa pesa hapa, but so long as bado unafanya uasherati, hata hiyo pesa Mungu haitaki. Unanielewa kweli? Unaweza kusema nawajengea kanisa, lakini wewe unaharibu nyumba za watu na zinaa. Nakwambia no, that is not, hii pesa sina haja nayo. I want you, I want you. Na vijana wa kiume msikie, we, the more you touch women, unasikia? The more unakuwa na mikono michafu. Kila utakachoshika kwenye maisha yako kinaharibika. And that is why unaona nyumba nyingi ziendi vizuri kwa sababu wameshika picha. Yaani ukinasa mtu hivi inabaki kwenye mkono wako. Ukishika mwingine Mkikuyu inabaki. Ukishika Mkisii inabaki. Kwa hiyo mikono yako inakuwa na taabu, mikosi, shida. Kila ukishika kitu, hata mahindi yangekuwa yanaharibika. Kila kitu kinaharibika because the spirit behind inadai mikono yako imebeba uchafu. Unasikia vijana? Don't touch women. Mwili wako. Na utashangaa hii kanisa mbona wanazungumzia hizi zinaa? Sio wazungumzie mambo mengine. Tukikosa kuongea hii tufunge hii kanisa. Because there is no need for a church kama hiyo hatusemi. Umeelewa? The church has been restored kwa njia ya Mungu kupitia msalaba wa Yesu. Na Yesu ndiye anaongea, sio sisi. He says that. Namaliza. Nisikilize. Nitakupatia faida tukapoendelea kujifunza za kutoa mwili. Ni nyingi, lakini ya kwanza ndio ibada inayokubalika kwa nani? Kwa Mungu. Hata usipokuja na sadaka, then you are just holy in the spirit na mwili uko sawa. Mungu hakudai chochote. Utakapobarikiwa utatoa. But once you have presented your soul, your spirit na mwili pia umekabidhi, Mungu anasema hii ni dhabihu. Huyu ni mtu amekubalika. And from that Mungu anaweza kuamuru baraka kwenye maisha yako. Amen. Vijana, mkitaka mhubiri injili kama tunavyohubiri leo, ukitembea hapa sikwambii vibaya. Na nimekwambia ukiona mafundisho hapa ni magumu, unatafuta kanisa unaenda unasikiliza pia, si ndio? Ukiona huku panafaa, unaenda unakaa. Ila tu mimi nakwambia kitu kimoja. Kitu nitakwambia, nisikukoshe mbinguni. When I enter heaven, nisikukoshe huko. That is the only thing I'll tell you. Nisikukoshe mbinguni. Because all of us here, hata mimi napingana kwenda. Tuko safarini. So utaweza kwenda popote if you feel it. But ile tu siku nimeingia huko, niangalie hivi. At least I see you. Nitafurahi. Hata aliyenihubiri wakati naokoka alihubiri zinaa. Mama anaitwa Alice Odhiambo. Alisema mafundisho yanayohusu kuishi maisha ya kupendeza Mungu kwenye ujana na faida yake ni nini. Na akasema nilisikia nikaamini, na ndio mapepo yaliniacha siku hiyo nikaingia kwenye ufalme. Today I'm preaching mpaka pumzi yangu ya mwisho. I'm saying this. Maisha yako yana muda duniani. Mwili wako upeleke kwa Mungu. Amen. Wasichana, ninyi mnaona siku hizi nyumba ziko namna gani? Hata watu wanafikiria kuolewa kweli? Eh? Okay, kama wanafikiria ni wachache sana because what is happening right now is a destruction of life. Tunaelewana kweli? And people do this and do that and do that, na wanaunganisha wanaita lifestyle. Nina mwanaume number 1, nina mwanaume mapema, nina mwanaume mahali fulani, and it's called a lifestyle. Style. Yaani ndio maisha ya sasa hivi. Kwanza wakisikia unahubiri habari zina wanasema hiyo kanisa haina mafundisho. Kwa sababu wanataka waambie tutoa sadaka, toa fungu la kumi, sijui fanya nini. I'll not tell you. I'll tell you the right way to live. Nawe utabarikiwa mwenyewe. Nataka kumaliza kusema hivi. Choose to present your bodies. Amua. Nitautoa mwili wangu kwa ajili ya Bwana. Sio matangazo, ni kitu cha moyo wako. Amua mwenyewe. Na umwambie Mungu mwenyewe. Na ukubali, na tutaona kwa macho haya hii njia umefuata, kwa sababu matokeo yataonekana wazi wazi. Sawa? You don't hide what I'm preaching. Nilianza kama mchezo, wakasema hii njia tutaona, tunakupa miaka miwili mitatu, mpaka leo naendelea, and nobody can stop me now. Hii ni unstoppable kingdom.
Kwa sababu kitu nakifanya ni mpaka pumzi yangu ya mwisho, and it is in me, it is in me and nobody can take it out. Najaribu kusema nini? Present your bodies. Kitu cha kwanza nakusihi, toa mwili wako kwa Mungu, zinaa wachana nayo, sawa? Hii vitu ya dunia achana nayo. Amen. There is a place you will go after that. Haya mambo unasikia pombe, kama unaweza vitu wanaonja madawa ya kulevya, don't try it. Amen. Namaliza. Haleluya. Umechelewa? Oh, maana kuna funa unauliza mwenzako tumechelewa sasa. Amen. Mwalimu anasema aulize, anasema umechelewa. Okay. Namaliza kusema itakuwa faida yako. Of course ukiacha zinaa ni faida yangu kweli. It is your profit. Sio yangu mimi, ni wewe mwenyewe. Hata mimi ni faida yangu. And then let me tell you. Siku watu wanaenda mbinguni na wanaenda jehanamu wengine, ndio mtajua hii mambo ilikuwa kweli. Sasa hivi tunadanganyana tu. Unajua nini? Ah, unajua sio lazima. Sikiliza. Siku ya kwenda katika uharibifu wa milele na siku ya kuingia mbinguni, you'll see Mungu anatenga watu. And then you'll wonder what has happened. Anakuambia hawa waliufuata mwili wakiwa duniani na hawa walifuata roho. Hawa wanaingia uzimani na hawa wanaingia kwenye uharibifu wa milele, moto usiozimika milele kwa sababu ya mwili kuutumikisha katika zinaa. Unakuta secondary school mtu anahangaika na wanaume. Unakuta primary school ndio kabisa, mpaka nauliza siku hizi imekuwaje? Wanakuambia ndo age, ndio sio DNA zimechange, watu wamebadilika, mambo yamebadilika, mambo yamefanya nini? So internet imeingia sana, mmekuwa wa kisasa, mmekula sijui mafuta sana sijui nini, so things have changed. Kwa hivyo zinaa wanaanza mapema na maisha hivyo hivyo. In fact nakwambia usiongelee haya, ukiongea vijana hawatakuja kanisani, hawatasikia, hawatapenda. Nasema hapa tunakaza kamba, anaenda anaenda anaendelea kuendelea aendelee, because one day na mimi nitasimama niulizwe, watu wangu waliwaambia nini? One day. That's why I'm very serious what I'm doing. Sawa? Siku nitaulizwa, ulimwambia nini msichana? Ulimwambia nini? Uliwaambia nini walikuja katika kanisa hilo hilo dogo hapo? What did you tell them? Aliwaambia watoe wabarikiwe, watoe wabarikiwe. Uliona kwamba wako sawa? Uliona wako sawa? Ah, unajua Mungu, hakuna maelezo. Jehanamu. Kwa sababu na mimi nitapimwa kwa kazi ya mikono yangu. Hii kazi itapimwa siku ya kwenda, na nikionyesha haifai nitarudishwa, ambia ingia hapa, kwa sababu haukufanya kama nilivyotaka. Kwa hivyo na sisi wahubiri tunajilinda. Kama mtu hawezi kuhubiri ukweli ni yeye, lakini sisi tunasema kweli, kwa sababu iko siku tutasimama mbele za Mungu kutoa hesabu, ni watu wangapi walikuja kwangu na sikuweza kuwasaidia na sikuwaambia ukweli, niliwadanganya ili nipate pesa. Jesus. Namaliza. Decision is yours. Amen. Maamuzi ni yako. Don't force the way. Just decide from your heart. Na usituambie sisi. Mwambie yeye, I've come. Sio roho tu, hata mwili wangu nimeleta. Amen. Na namaliza kwa kusema maisha ya uasherati, uzinzi, ukahaba ni maisha ya mbwa. Mmeshaona mbwa? Mmeshamwona mbwa? A dog. Female dog. Mmeshaona female dog? That is what it resembles to be sexually immoral. Sasa unaweza kubali kuishi maisha ya mbwa? Unaweza kuishi maisha ya nguruwe? That is what it means by sexual immorality. Mungu awasaidie. Nimezungumza na vijana leo, sawa? Ujumbe ulikuwa ni wa jana, lakini kwa sababu hamkufika, ibidi nivute kamba nilete hapa. Leo nilikuwa nifundishe somo la Roho Mtakatifu, lakini ilibidi nilipeleke hapa nimalize, kwa sababu ningewapata wapi sasa? Sijui kama mtakuja tena Jumatano because mnaenda shule. Nataka kusema hivi, God to help you to decide, na Mungu akusaidie kuamua. One day you'll see the fruit of this. Tusimame mbele za Mungu. I bless your name, Lord. I give you glory. Stop the camera. Stop the camera. I love